Kwa nini napendaga kusema hivi? Mimi nawapenda. Si, nakuja kwa gharama zangu, nahudumia kwa gharama zangu, naondoka, sichukui hata shilingi 5 humu ndani. Huu ndio upendo. Huu ndio upendo. Mike imeharibika, nachangishaga hapa. Nanunua kwa hela zangu nawaletea hii hapa. Huu ndio upendo, sinufaiki na chochote. Watu wanao comment huko mtandaoni, hey, nabii wa sadaka, unakula sadaka. Nawaambia amina, amina, nakula sadaka. Ni kweli. Lakini mimi najua kiwango cha upendo nilichonacho kwenye kazi ya Mungu. Sio kwa kweli tu binafsi, kwenye kazi ya Mungu. Kiasi kwamba kama huna sadaka isiwe sababu ya kutokuja kanisani. Njoo nikuhudumie uondoke uende nyumbani. Kwa sababu nakupenda, upendo wa kweli. Mama anaye mtoto wake mdogo, dogo anajisaidia kwenye mikono ya mama. Mama anaosha vizuri mikono yake, anamwosha na mtoto vizuri kwa upendo, anamwacha. Kuna maslahi yote mama anapata? Hapana. Nini kinachofanya anafanya kwa moyo bila kuchoka? Upendo. Mimi kama baba ukinipa katoto kakijisaidia tu hapa, wewe mchukue mwanao. Nikatoto kangu nakapenda, ila kwa hali ya upendo umeisha ghafla. Ukikaosha vizuri kakiwa safi, upendo unarejea. Mama anaweza kufanya, jamani, mama anafanya hivi. Mama hata kama anasikia harufu anajikaza na, oh, toto umeharibu mazingira. Anamezea. Haya. Upendo ukipotea, upendo ukiisha, watu wanatawala kwa maslahi, sio kwa huduma tena. Mfuate mbunge wako, mwambie mbunge, umepata ubunge, hongera. Tena umeshinda kwa kishindo. Hebu tuambie mbunge wetu, umedhamiria kutufanyia nini hasa? Anakuambia baada ya miaka 5 mfuate, mwambie na mbunge, ulifanikisha ile jambo letu? Hakuna. Kuna mambo ambayo mtu alishindwa kuyafanya 4 years, alafu anakuambia within 100 days anaweza akayafanya. Silai. Never. Situko hapa tutaona. Naomba nikupe andiko ulione. Timotheo wa pili 3:1 na 4. Timotheo wa pili 3:1 na 4. Timotheo wa pili 3:1 na 4. Inasema hivi. Timotheo wa pili 3:1 mpaka 4. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Naomba nirudie tena. Dalili za siku za mwisho hii hapa. Anasema hivi, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Naomba niulize swali. Hizi nyakati tulizonazo ni hatari sio hatari? Ni hatari. Kuna mama analishwa na binti yake anayejiuza, na mama yuko sawa, hakemei, hana habari. Ili mradi unaleta msosi, utajua mwenyewe. Dada anakuja mjini huko na danga, anafanya kila kitu, akipata kabjukuu anakapeleka kwa bibi, anakaacha, anarudi mjini kuendelea na maisha, ili mradi anatuma matumizi. Mama hana shida, hakemei. Sio kama unaelewa vizuri? Anasema siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Sasa hivi simu yako ikiisha chaji, angalia nyakati unazoishi, simu yako ikiisha chaji, wakikupigia ukikosekana, mtu cha kwanza na wazaje? Ikitokea leo hii nyakati tulizonazo, watu simu yako inaisha chaji, watu wanakupigia wanakukosa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Cha kwanza unachowaza ni nini? Ametekwa. Tu kwenye hofu kubwa, hamna mtu mwenye raha. Yaani ukizima simu kidogo, mimi nikizima simu nikiingia kwenye maombi, nikiwasha nakuta ma missed calls, ma messages. Unajua jamani, kwani kulikoni? So maana yake kabisa nikiingia kwenye maombi niandike status labda au nikipost mtandaoni, sitakuwepo hewani kwa masaa 3. Maisha gani hayo sasa? Sheria inasema angalau masaa sio 24 ndio toe ripoti. Sio 24, sio 72 angalau. Yaani kwamba ameondoka. Kesho muda kama ule aliondoka umefika hajarudi, ndio ukaripoti. Na ukiripoti hawaingii kwenye msako muda huo huo, unapewa tu arabi, unaandikisha kesi kwamba ikitokea ameonekana mahali basi tupate taarifa. Yakipita masaa sio mangapi ndio wanaanza sasa kuulizia mara ya mwisho ilikuwa wapi, matangazo yanatoka. Lakini leo hii lisaa lizima unapigia upatikani. Mtu anapiga simu na bilisi hapatikani, mara ya kwanza, mara ya pili, kinachokuja akilini mwake sio chaji imeisha, ametekwa. Jamaa atakuwa ametekwa huyu, hofu imejaa. Tunaishi kwenye nyakati za hatari.
Tumefikaje hapa? Upendo hakuna. Kwa mtu anajua tu lolote linaweza kumtokea huyo mtu.